Bye Bye ni moja kati ya kolabo kali sana kwenye mziki wa Tanzania, kolabo ambayo imewakutanisha moja kati ya waimbaji wazuri sana kwenye this music industry hapa Tanzania. Namzungumzia Phina pamoja na Harmonize. Lakini wakati naisikiliza hii ngoma ndo nikapata shauku ya kutaka kujua ni nani aliyetoa hii idea ya kuweka maneno ya wimbo wa Mwasiti kwenye line hapa. Ninaye Phina anatuambia nani alitoa hii idea ya kuweka maneno ya kwenye ngoma ya Nalivua Pendo ya kwake Mwasiti mkaichomeka kwenye ngoma yenu ya kuitwa Bye Bye. Phina.
Idea imetoka kwa Harmonize kusema kweli. Harmonize is a very talented artist. Hicho kionjo na idea nzima kusema kweli amekuja nayo yeye. Tulipopata hiyo idea tulimshirikisha Mwasiti, akatupa baraka zake kwa kweli, na ndio maana unaona ngoma imekimbia.
Okay, alright. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao sisi tumewajua kupitia majukwaa ya kusaka vipaji na ulishinda lile shindano. Kwa sasa naona wasanii wengi sana wa Tanzania wanafanya vizuri kwenye upande wa burudani za hadhara, yani on stage live performance. Vipi, wewe unaamini kwenye mziki wa live kwa kiasi gani unaweza kumpa msanii platform kubwa kimataifa?
Naamini kwenye 100%, naamini kwa 100% kwenye muziki wa live kwa sababu ukitizama tunakuwa inspired. Industry yetu pia inakuwa inspired na industry ambazo zinafanya vizuri hapa Afrika. Kwa hiyo tukiangalia wasanii wenzetu huko kama kina Burna Boy, kina Davido, kina Tyla, Ayra, wote hao wanakuwa wanawekeza zaidi na wanapata shows kubwa ambazo zina thamani kubwa na wanalipwa hela nyingi sababu ya live performance. Kwa hiyo nafikiri kujikumbusha kama wasanii kwenye industry kwamba kurecord tu studio is one thing, lakini pia kuna delivery pia kwa mashabiki zetu. Wao wanalipa hela kuja kutusikiliza. Unajua hizi nyimbo zetu tuna record, zinapigwa kwenye radio, zinapigwa kwenye TV, wanazipata kwenye YouTube na nini, lakini je, wakija live wakalipia hela yao kuangalia wewe, tofauti na kukuona wewe live, je, wanaweza wakapata value ya hela yao ambayo wametoa kupitia hizo nyimbo ambazo wanazikubali? Je, wewe ukiwepo pale kweli, can you deliver what they deserve to get?
Okay, basi poa bwana, mimi nikushukuru. Thank you so much for your time, Phina.
Thank you for having me.